Na hapo ndugu zangu, napenda kutoa comment. Kumbukeni kwamba katika maisha yetu, Ukristo wetu na wito wa kila mmoja wetu, wito aliyokupangia Mungu, hata kama utaukataa, hata kama hutaki wito huo, huo wito utabaki nawe maisha yako yote mpaka kufa. Ulikuwa katekista, ukaacha ukatekista, kwake Mungu wewe ni katekista. Na ukiamua kurudi katika ukatekista kama Yona, Mwenyezi Mungu atakurudisha pale pale ulipoondokea. Hakuna mtu mwingine atakayechukua nafasi yako na wito wako. Wito huo ni wa kwako, hata kama umekataa wito katika kanisa, umekataa kuwa kiongozi katika jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo, umechaguliwa kwa uchaguzi wa halali na waamini wenzio, ukakubali na baadaye ukazira, haufiki jumuiani, unasema mimi hii kazi siitaki. Hata useme mara 10 mara 100, kazi hiyo ni ya kwako na Mwenyezi Mungu amekupangia, na hata utoroke wapi na ufanye nini, wewe ni kiongozi wa jumuiya hiyo mpaka uchaguzi utakapopita mwingine na wataamua vinginevyo. Hata ufanyeje, wito uliopewa na Mungu ni wa kwako, na Mwenyezi Mungu habadilishi decisions zake, uamuzi wake. Hata nikiacha upadri leo, nitaamua kufanya vitu vingine, nitaendelea kuwa padri na siku zote nitahesabiwa kuwa padri. Na Mungu anataka kama nitapata akili timamu baadaye na sijaharibu safari ya maisha yangu kiasi kwamba imeshindikana, nikirudi, Mwenyezi Mungu, nenda ukamalizie kazi niliyokupa. Hakuna mwingine, ile kazi italala. Ile kazi italala. Kazi ulizopangiwa kama katekista katika kigango chako, katika parokia yako, umeacha ukatekista, hizo kazi ambazo hukuzifanya hakuna mtu mwingine atakayezifanya, hata kama paroko atamweka mtu mwingine. Lakini kazi zako ambazo Mungu amekuteua kwa jina lako zitakuwa zimelala, na kipande hicho cha tuta katika shamba la Bwana kitabaki halijalimwa. Mwenyezi Mungu anaheshimu uamuzi wake. Ndiyo maana kila kitu katika kanisa ni cha milele. Wewe ni padri wa milele, mtawa wa milele, askofu wa milele, katekista wa milele, mume na mke wa milele. Nikirudi kwenye mada yangu, ndugu zangu, ni bora zaidi sana kufuatana na Musa aliyekosea kwa muda wa miaka 40 jangwani kuliko kutafuta njia peke yangu ya mkato ya kwenda nchi ya ahadi. Ni bora zaidi sana kuwa mwaminifu kwa Petro asiyekuwa mwaminifu kuliko kujenga kanisa ambalo halina mwamba na Yesu halilitambui. Ndilo kosa kubwa walilolifanya Wakristo wa madhehebu mengine katika historia ya Kanisa Katoliki walipojitenga nasi. Waliweza kubaki. Yule Baba Mtakatifu wa wakati ule ambaye wanasema aliwakwaza, wale mapadri ambao walikuwa wanaenda kinyume cha mafundisho ya Injili ya Yesu, si wangekufa tu? Hata hivyo, mafundisho ya kanisa yangerekebishwa, yangesafishwa na kurudishwa kwenye uaminifu zaidi wa kibiblia kuliko visakramenti na rehema pungufu na kamili zilivyowakwaza akina Martin Luther na wenzake. Na baada ya kipindi kifupi cha miongo michache, mwafaka ungepatikana na kanisa la Kristo lingebakia moja tena. Lakini sivyo ilivyotokea, na sasa tunashuhudia mamia ya madhehebu yanayojiita ya Kikristo na kudai kila dhehebu sisi ndio wenyewe. Na sisi Wakatoliki, ninaweza kutumia lugha kali kidogo, tunakuwa machangudoa wa imani wa kujiuza kwa watu hawa Badala ya kutembea kichwa juu kifua mbele kwa kujivunia what we have at home here. Hata kama Baba Mtakatifu atakosea mahali fulani au katika kipengele fulani, kanisa halitabomoka kwa sababu hiyo. Hata kama Baba Mtakatifu yeyote atakosa uaminifu na itabidi jimbi liwike tena mara tatu, mimi nitamfuata Baba Mtakatifu huyo, si kwa sababu hakosei, bali kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe asiyeweza kukosea atakuwa anarudi kwa Baba Mtakatifu huyo, kwa huyo Petro wa wakati huo, na swali lile lile alilomuuliza Baba Mtakatifu wa kwanza, je, wanipenda kuliko hawa? Yesu atamuuliza na Baba Mtakatifu wa wakati huo, wanipenda kuliko hawa? Hataenda kwa Yohane na kusema, kijana, ulikuwa mwaminifu, ulikuwa mpaka msalabani Kalvario, wengine wamenisaliti, wamekimbia, basi wewe utakuwa mrithi wa Petro na kupa mkoba wake. Wewe kuanzia leo Baba Mtakatifu, huyu jamaa sitaki hata kumwona. Wala jambo hili halikutokea. Kazi uliyopewa na Mungu, uamuzi wake Mungu habadilishi. Nimekupa wewe, kamilisha wewe. Na Yesu huyo hatamwambia mtu mwingine awa yeyote isipokuwa Baba Mtakatifu pekee wa wakati huo. Wewe Petro, wewe Simoni Bar-yona na si mwingine, wewe chunga kondoo zangu.